Okay, mwanamitindo na video vixen Hamisa Mobetto ni moja kati ya majina ya mastaa wa kike yanayotajwa sana katika mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni kutokana na kazi zake na hata maisha ya mahusiano ya kimapenzi. Usiku wa leo Hamisa ameamua kuandika tusioyajua kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na maisha yake halisi. Kama unajiuliza ametokea wapi hadi alipo leo, Hamisa amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa huo wa Instagram, Hamisa amepost picha yake na kuandika caption ndefu inayosema, pengine hufahamu alipotoka Hamisa Mobetto, wacha nikufahamishe. Nilianza kutambulika rasmi kwenye tasnia ya urembo mwaka 2010 baada ya kuibuka mshindi wa Miss XXL After School Bash. Njia ya mafanikio ilifunguka hapo na hatimaye nilishiriki Miss Tanzania na also Miss New World Tanzania na kuwa first runner up mwaka 2012. Lakini pia nilifanikiwa kushiriki Miss Uni Africa na kuingia top 10. Safari ikaendelea, na kwa kuwa urembo ni kipande cha sanaa, niliingia kwa pia kwenye Bongo Movie na kucheza filamu kadhaa, na huku pia nikiwa video vixen kwa baadhi ya nyimbo za Bongo Flava. Nisieleweke vibaya kwa hili, kitanda hakizai haramu. Nilipata mtoto wangu wa kwanza miaka michache iliyopita na ninashukuru katika mahusiano yale nilipendwa mimi na mwanangu na kuhudumiwa kwa kila kilichohitajika. Baadaye tena nikapata mtoto mwingine katika mahusiano mengine ambayo pia yalikuwa mazuri na huduma zote kama kawaida zilikuwepo na zinaendelea kuwepo mpaka sasa. Shukrani kwa baba wote wa watoto wangu. Huyu ni Hamisa Mobetto. Safari hiyo imenifundisha mengi sana mpaka sasa na nafikiri nimekomaa kwa kiasi fulani. Nashukuru Hamisa Mobetto imekuwa brand kubwa mpaka kufikia kunipa deals mbalimbali zinazoendelea kuja, alhamdulillah. Sio tu deals pekee bali hata fan base imekuwa kubwa mno, kitu ambacho ninakifurahia kwani ni support kubwa sana ninaipata. Wapo walioamua kutengeneza page za social media mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha support na wengine pia kutumia fursa hiyo kutengeneza ajira kupitia matangazo na kadhalika. Nasemaje, yote heri. Dunia inaenda mbele na watu wanabadilika. Pengine lifestyle ya zamani haikuwa nzuri na mpaka kusababisha mambo fulani fulani kutokea katika maisha yangu. Lakini umri unapozidi kusonga mbele, akili inatanuka na kujifunza mambo mengi kwenye maisha. Hamisa wa sasa sio kama yule wa zamani. Nimezidi kuwa na akili yenye kupambanua mabaya na mazuri na kuchukua hatua ili kuenda na kasi ya ukuaji wa akili yangu. Namshukuru Mungu ananiongoza vyema na naona baraka anazonipatia. Nimeingia katika migogoro ya hapa na pale kama kutukanana na watu kwenye mitandao, na yote hayo ni aidha kwa kufahamu au kutofahamu, lakini kwa kuwa yamepita basi ni yaache. Hiyo ilikuwa ni part 1 kuhusiana na yeye Hamisa Mobetto, akaweka na part 2 pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo pia amepost picha yake na kuandika caption inayosema, na niendelee na safari ya maisha nikiwa mpya kabisa. Fanbase nayo haikuniacha, ilikuwa na mimi wakati wote huo. Kama ugomvi basi walipigana kwa ajili yangu, lakini pia inawezekana niliwahi kuwakwaza watu kwa mambo yangu. Nichukue fursa hii kuwaomba samahani na kuahidi kuwa haitokuja kutokea tena, kwa sababu Hamisa wa sasa nimebadilika, na ndio maana sitahitaji tena kuingia kwenye ugomvi na aina yoyote na mtu yeyote yule katika maisha yangu. Na pia niwaombe mashabiki zangu na fan base kwa ujumla, iwe kwenye groups za WhatsApp au pages za kwenye social media, kutojihusisha na ugomvi au matusi na mtu yoyote atakayetaka ugomvi na mimi, na badala yake nguvu kubwa iwe kwenye kuendelea kunisupport kwa nguvu kubwa. Nia yangu ni kutowaingiza wale wanaonipenda katika matatizo, kwa sababu hawastahili hata kidogo kupata shida kwa sababu yangu. Ninawapenda mno. Namalizia kwa kurudia tena, dunia inaenda mbele na watu wanabadilika. Alafu aka hashtag new Hamisa, aka hashtag new life, asante na barikiwa sana, alafu aka hashtag balozi. Na hicho ndicho alichokiandika Hamisa Mobetto kuhusiana na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ilikuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini, kisha kutufollow kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasambo.